Kupewa wenyeji huo?
Sidhani kama ina mahusiano ya moja kwa moja na kiwango ambacho amekionyesha baada ya kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia, kwa sababu huko nyuma tumewahi kuona South Africa wakiandaa kombe la dunia na hawakuwa wamefika popote.
Ndio.
Katari wenyewe ambao wanaandaa michuano hii ya kombe la dunia hawajawahi kufanya kitu chochote wala kufika kwenye hatua ambayo wamefika Morocco.
Ndio.
Nafikiri moja kati ya sababu kubwa ni namna ambavyo Morocco wameinvest kwenye miundombinu ya kufanya mchezo wa mpira wa miguu uweze kucheza kwenye standard za FIFA.
Ndio.
Barani Afrika, ukitoa South Africa na Morocco, hakuna taifa lingine lolote ambalo lina qualify kwenye kuhost fainali za kombe la dunia.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo haya mataifa makubwa mawili ambayo yamejiandaa vya kutosha, lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa Morocco kuweza kuhost kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.
Ndio.
2013 pia waliweza kuhost, lakini pia wamekuwa na historia na rekodi ya kuhost michuano mikubwa ndani na nje.
Ndio.
Mwaka huu peke yake walikuwa wenyeji pia wa fainali za mataifa ya Afrika kwa kina mama. Kwa hiyo nafikiri miundombinu ambayo ina comply na matakwa ya FIFA inaweza ikawa moja kati ya sababu kubwa ambayo imefanya wao kuwa wenyeji, kupewa huo wenyeji.
Na nimeona sasa hivi wametangaza mfumo mpya wa mashindano kwa hii kombe la dunia la vilabu.
Yes.
Timu zitakuwa 32.
Timu zitakuwa 32 kama ilivyo kwenye format ya kombe la dunia sasa.
Kombe la dunia. Hii ina tija kiasi gani? Tunaweza tukashuhudia pengine siku moja Chama na Messi uso kwa uso, au pengine Yannick Bangala pengine na Ziyech uso kwa uso. Ziyech.
Yes. Inawezekana na nadhani ni habari njema kwa sababu itaenda kutoa nafasi kubwa ya kupata vilabu vingi ambavyo ni shindani kuweza kwenda kucheza, na kama barani Afrika tuna nafasi 5 za kucheza fainali za kombe la dunia, kama tutapewa hizo 5 pia kupeleka vilabu, sijui CAF watatumia format gani, lakini so far itahitaji watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuperform kwenye Champions League, kwenye kombe la shirikisho na michuano ambayo iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika kuweza kupata nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo kama Chama na Simba wanaweza wakafika fainali ya CAF Champions League au wakawa mabingwa, watapata hii nafasi ya kwenda kushiriki fainali hizi za kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo wa kujaribu kuutanua mpira, kuweza kushirikisha vilabu vikubwa zaidi, na nadhani hii ina make more sense kuliko ile tournament nyingine ambayo alitaka kuintroduce huyu bwana mkubwa ambaye alikuwa anaenda kuua Champions League. But with this nadhani itavipa nafasi vilabu vingi sana duniani kuweza kupata nafasi ya kushiriki.
Na tatoa timu 5 au tusubiri?
Tusubiri tuone CAF watasemaje.